Tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, mioyo yetu itawale. Yesu tawala, Bwana, Yesu tawala.
Mabibi na mabwana wa Alobo Vibes TV, karibuni, na huyu hapa ni mtangazaji wenu Alobo_515 kutoka state la Iowa Des Moines. Na hapa nilipata na fursa sana la kupata mtumishi pale, yeye mwenyewe atatambulisha kwa majina zake. Mtumishi, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Ezekiel Floribert.
Na unaishi state gani mtumishi?
Yeah. Mimi naishi Tennessee, Nashville.
Tennessee.
Yeah.
Najua ni mara kwanza kukua na Alobo Vibes TV. Jitambulishe kwa kidogo kuhusiana na kazi yako, mambo yako ya huduma.
Ndiyo. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naimba nyimbo za Injili. So hiyo ndo kazi yangu ambayo nafanya, na pia mimi ninahubiri pia.
Unahubiri na unaimba.
Yeah, ninahubiri na naimba.
Full time job. Au naona wazungu wanaita full time job ya mambo ya huduma.
Yeah. Yeah, hivyo tunajaribu kote ndugu yangu.
Sasa mtumishi, na nani kakuinspire kuanzisha mambo yako ya huduma?
Ha?
Nani kakuinspire?
Hakuna mtu yeyote ambaye amenishawishi kuhusiana na mambo ya huduma. Mimi peke yangu tu nimeamua kwa sababu unapopitia changamoto fulani katika maisha inabidi ujifunze ufanye nini ili kikusaidie kwenye maisha yako.
So unaona hii kupitia ulipata upato wa kupitia mambo yako ya muziki itakusaidia kimaisha kwa kifupi.
Muziki itanisaidia mimi kwenye maisha hii ambayo naifanya, kwa sababu ni kitu ambacho ninakifurahia kwanza mimi mwenyewe, na itanisaidia kivipi pale ninapokuwa naokoa mioyo za watu, naokoa roho za watu, hiyo inakuwa na make happy, kwa sababu mahali ambapo Mungu amenitoa mimi ni mbali sana. Sasa hivi labda singekuwepo tena duniani. Kwa hiyo kama niko duniani ni kwa neema tu ya Mungu, kwa neema tu ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu.
Yeah.
Na nafikiri na hiyo ndio lengo lako la muziki.
Lengo langu la muziki ni kuokoa roho za watu, watu tuokoke, waliokuwa kinyume na Injili, waliokuwa wanapotea katika Injili ya kweli, warudie tena kwenye msalaba ya kweli ili tumtumikie Mungu. Unanisikia vizuri? Tutumikie Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli nakuelewa mtumishi.
Yes. Hiyo ndio lengo langu, na nitengeneze tu maisha yangu mimi kabla sijakufa.
Oh, vizuri sana kusikia kwa mtumishi. Katika Biblia verse yako tamu sana ukisoma hii verse na kusukuma kila siku ni verse gani?
Ni Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 ukishuka hadi 8 pale, ni verse ambayo huwa inanisaidia sana ninapolala, ninapokuwa natunga wimbo, inakuwa inanipatia ile nguvu na ujasiri ya kwamba mimi bado ninaweza, mimi ni mshindi.
Huyu ni mshindi.
Yeah.
Inasemaje? Tueleweshe kwa kidogo. Soma.
Inasema hivi: usidanganyiki, Mungu hazaikiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Ndiyo.
Maana yeye apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, lakini yule apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele.
What a brief. Wow.
Yeah. Yeah.
Inabidi hapo kwa kifupi hapo inabidi watu wapande kiroho ili tuvune uzima wa milele.
Of course, because hauwezi ukapanda karanga ukategemea utavuna viazi. Hapana, kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna.
Kupanda gari lazima tuvune gari.
Yes, of course.
Ya, mtumishi, kuna nyimbo yako moja hivi iliwahi kutembea kwenye mtandao wa kijamii pale kwenye TikTok na Instagram. Nyimbo yako inaitwa Yesu ni Tawala. Nyimbo yenye watu wengi wanapiga challenge sana. Upande wako kwa nini unajihisi sana hiyo nyimbo watu wanaipigia sana challenge?
Ni kwa sababu ile wimbo ina upako, imepakwa mafuta na damu ya Yesu. Yaani ile wimbo kabla ya kuitoa, nimeikabidhi mikononi mwa Mungu, nimeipatia Mungu kwanza itawale, na maneno ambayo iko kwenye ile wimbo 100% kabisa, yale maneno yani yametoka ndani ya Biblia na ni Wimbo ambaye imebarikiwa tu na nimetanguliza maombi, na unajua kitu ambacho ukimkabidhi Mungu, wimbo ukimkabidhi Mungu, ye mwenyewe atawale ile wimbo, watu watabarikiwa, watu watabarikiwa, hata wasiokujua watakufanya challenge na wanakutumia clip, wanakutumia mavideo, na wewe bado hujawaomba kitu.
Ndio. Wow.
Yeah.
Yaani imepakwa mafuta. Je,
Yaani imepakwa mafuta na Mungu.
na Mungu.
Unajua kitu kikipakwa mafuta na Mungu, basi lazima watu watakutambua tu. Yeah, watu watakutambua.
Wow. Kitu kia uzito sana. Na tuimbie basi akapela basi kidogo, labda sisi wenye tu wahi kusikia voice yako ya real life. Hata unajua watu wengine watasema eti labda uliongezea sauti kwenye microphone kwenye studio, lakini basi tuimbie akapela tu ya Yesu ni tawala kidogo tusikie hapo.
Yeah. Nimeimba hivi. Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, mioyo yetu itawale. Yesu tawala Bwana, Yesu tawala, Yesu tawala, mioyo yetu itawale. Vishawishi ni vingi sana, ulimwengu unaelekea pabaya. Usipokuwa nasi tutafeli, tutawale. Yesu tawala Bwana, Yesu tawala, Yesu tawala, mioyo yetu itawale. Shetani hatuwinda winda, alali huyo, usiku mchana anawinda winda, apenda kutuangusha, apenda kutuaibisha, apenda kutuharibia maisha shetani. Yeah, kama hivyo.
Mtumishi. Upako umeingia ndani aise. Upako acha kwa kunywa maji kidogo kwanza. Mungu asifiwe.
Kama hivyo. Kama hivyo baba, kama hivyo ya.
Wow. Na ndio maana watu wengi wanapigia challenge, lakini mtumishi, kuna kitu kimoja niliwahi sana kutazama kwenye mtandao wa kijamii sana. Nyimbo zako nyingi sana zinapigwa challenge na wanawake. Ndio kwenye Mungu alikuambia uokoe tu wanawake au usiokoe na wanaume? Tuone kidogo hapo mwalimu.
Hapana, sio hivyo. Ni kwa sababu wanawake huwa wanapenda sana kunisapoti sana, na tuseme watu wengi wananisapoti, lakini 100% wanawake huwa wanapenda sana kunisapoti kimziki. Wanapoona ninapokuwa nacheza vile, sijui huwa wanafurahia na kitu ambacho nafanya, unanielewa vizuri, na wanapoona wimbo wote nikitoa tu lazima wafanye challenge, na mimi sijawaambia.
Ndio.
Na kunaweza kuwa wanaume wanapenda kazi zangu, lakini wanasikia aibu kufanya challenge kunitumia because sisi vijana tuko tofauti na wanawake.
Aibu.
Unanielewa vizuri?
Ya, kwa hiyo na mimi nimeshangaa tu kuona nikienda kwenye mtandao wa kijamii pale Instagram, ma TikTok, naona tu challenge ni wa binti sana, nikasema je, labda Mungu alikuonyesha uokoe wanawake tu.
Hapana, ni neema tu, ni neema tu, labda tuseme wanawake wamefurahia na kitu ambacho nafanya.
Ni neema.
Yeah, kama hicho yeah.
No, vizuri sana kusikia hivyo. Na mtumishi, kati nyimbo zako, najua una baadhi ya nyimbo kwenye pale YouTube, lakini niambie nyimbo yako moja yenye ni hii nyimbo ukiimba na wewe unajisikia favorite song na kwa nini?
Yeah. Katika nyimbo zangu inaitwa Tutalipwa na Mungu.
Utalipa.
Tutalipwa na Mungu. Yeah, tutalipwa na Mungu ina maana kwamba kila kitu unachokifanya katika ulimwengu ama katika injili ya kweli lazima utalipwa na Mungu siku ya mwisho. Siku ya mwisho utalipwa na Mungu. Iko pale YouTube, ukiandika tu pale tutalipwa na Mungu utaiona pale YouTube.
Vizuri sana kusikia utalipwa na Mungu.
Yeah, tutalipwa na Mungu.
Sasa na kuna kitu kenye niliwahi kugundua, nilisikia pale mtandaoni kama wewe mwenyewe unaandaa album. Sijui kama ni habari ya ukweli au ya uongo.
Ndio. Yeah, of course ninaandaa album na album yangu nimeandaa tangia muda mrefu, lakini kutokana na changamoto ya familia ndo nimestopisha kuiachilia album ili kuicover kwanza familia, kuwa ya familia iwe vizuri, maana mimi ni mtu ambaye ninategemewa kwenye familia sasa hivi.
Na wanafurahi sana kusikia na kifupi pale nikiangalia kwenye YouTube sana sana nyimbo zako nyingi sana unapiga collab na watu wa nyumbani. Je, kwa nini haupigi na watu, namaanisha watu wa nyumbani Checheni kule Nyarugusu Tanzania, lakini Siaona nyimbo nyingi sana unapiga na watu wa Marekani, collab na watumishi wa Marekani. Kwa nini hivyo?
Ni kwa sababu sisi waimbaji, kitu ambacho nimekuja kugundua kwa sisi waimbaji hapa Marekani, cha kwanza hatuna ile umoja. Unanielewa vizuri? Hatuna ile umoja. Yaani kila mtu anataka yeye ndo aonekane, yeye ndo anajua kuliko mwingine.
Ndio.
Unapomwambia mtu unahitaji unisupport tutoe collab hivi na hivi, ina maana kwamba atakutajia mabei hapo, unigharamie video wewe, uniuzie mavazi wewe na unilipe fedha wewe.
Mm.
Unakuja kugundua mtu mmoja ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, gharama ya kila kitu ni 2000 nao huko. Kwa kila kitu yeye tu aonekane ndani ya video, lakini haiko pale kwa sababu kuitangaza Injili ya Mungu. Na Injili ya Mungu ni kusapotiana, kushikana mkono, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinanivunja sana moyo. Ndio maana unakuta katika nyimbo zangu huwa napenda sana kushirikisha waimbaji wa Tanzania kwa sababu wale huwa wako vizuri sana, wanajua injili ni nini, na sio kila mwimbaji lakini wa Tanzania ambaye iko hivyo, ni baadhi, ni wachache.
Mm. Tanzania.
Kwa hiyo mimi katika nyimbo zangu huwa sipendi sana kushirikisha watu ambao wanatia fedha mbele kuliko injili mbele.
Sasa hapo kwa Marekani ni kama vile msanii gani kwa huduma?
Nitaka kusema kwamba nimewahi kumshirikisha Joshua Promise katika wimbo wangu, lakini mambo ambayo alinijibiaka na akaniambia, nilikataka tamaa, nikakata tamaa kabisa, nikasema nimgharamie video mimi, alafu nimlipe yeye, nimlipie tiketi kutoka Texas kufika hadi kipindi nilikuwa naishi Arizona hivyo.
Ndio. Mm.
Nikakata tamaa ndugu yangu, nikakata tamaa na nilikuwa najaribu kumwambia jinsi ya nguvu na waimbaji mbalimbali, lakini roho yangu mimi ilikataa. Nikaona acha nishirikishe waimbaji wa Tanzania. Na waimbaji wa Tanzania nimeshirikisha waimbaji wengi tu sana ambao wanapenda sana huduma ambayo nafanya.
Kwa nini? Vizuri sana kusikia hivyo mtumishi.
Ndiyo.
Lakini kwa albamu je, nao watakuwepo au ni hivyo hivyo bado roho ingali inakaza tu?
Sijajua, lakini ninaamini kwamba mtumishi Pascal Cassian atakuwepo hapa Marekani kwenye uzinduzi wa albamu yangu, itafanyika hapa Tennessee, Nashville.
Oh, wow. Na mimi nasubiri nione invitation mtumishi.
Asante sana. Asante.
Na kwa sasa kwenye YouTube una nyimbo ngapi?
Kwa sasa kwenye YouTube nafikiri nina nyimbo karibuni 10 na video nafikiri ni kama video ni kama 8 hivi kama sijakosea, 8 ama 9, lakini ina nyimbo nyingi tu pale, zingine bado ni audio, sijaachilia ma video.
Mm. Ndio.
Nafikiri na nyimbo karibuni 18, 16 pale, lakini sijaachilia zingine video.
Mm.
Ya za mingi ni audio ndio ziko pale YouTube.
Audio. Sasa na naona mtu akipiga sana collaboration na watu wa nyumbani au watu wowote wakoseki changamoto. Changamoto gani zilikuwa napitia mtumishi?
Changamoto inakuwa ni kubwa ukipata mwimbaji ambaye ni muongo, ambaye
Kuna waimbaji waongo.
kuna waimbaji wengine ni waongo.
Rudilia kwanza, rudilia kauli. Kuna changamoto napitia wapi?
Changamoto ni kubwa ukikutana na waimbaji ambao ni hawana vizuri katika injili ya kweli, yaani wale watapeli.
Watapeli.
Maana mimi nishaka kutapeliwa na waimbaji wengi tu pale Tanzania, na nikihitaji collab nao unakuta nawatumia fedha, waingie studio wanitumie clip huku ya video, wakimaliza kurekodi audio watume huku tufanye mixing kila kitu.
Mm.
Nikiwatumia pesa ya video unakuta hiyo hiyo pesa wanakula.
Mm.
Na sipendi tu kuwataja tu majina, maana hii injili ya Mungu inatakiwa.
Kwa nini wataje labda tuwasikie.
Hapana, siwezi nikawatia public, maana watu wengine wanasema mtumishi gani sana anaanza kutaja watu majina vya hapa. Vitu vingine tunaongea tu, tunaenda hatua kwa hatua, wenye akili wata understand naongea nini.
Mm. Anyway, so changamoto ni hiyo watu ni hiyo unatuma unapiga collaboration na watu wa nyumbani wanakula pesa.
Si wote.
Sio wote, baadhi.
Mimi baadhi ya wengi wana moyo wa utu na wengine ni matapeli. Na unajua katika Biblia unajua hata Yesu alitabiri kwamba nyakati za mwisho tutaona manabii wa uongo, watumishi wa uongo.
Mm.
Na ndio hawa tunaweza waona sasa wanatokea kwamba kuwadanganya watu kupitia injili ya Mungu.
Na mtumishi Yesu naingia hapo katika Biblia inasema eti kutafika siku za mwisho utaona manabii wa uongo. Na pale kuna profeti Hana.
Sijui kama mnamfahamu kwenye TikTok ana trend sana, anaitiwa kama kuna zile kauli zake anataka kama matretre manini, sielewi.
Yes.
Huyo prophet ni wa uongo ni wa kweli? Wewe mwenyewe tuambie mtumishi.
Unajua, kwa upande wangu mimi nikasema kwamba ule si kwa upande wangu nikasema kwamba ile si yani si kweli, si kweli.
Yeah.
Maana Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho tutaona vitu vya hatari sana vitatokea. Unaweza kuwa wewe ni una mapungufu ya akili, unaweza kuwa labda umerogwa, unaweza kuwa labda una mapepo, una majini, ama tuseme labda unaweza kuwa na mababu akawa na kuendesha kwa njia hiyo.
Ndiyo.
Yaani una miungu mingine ambaye yanakukumba, yakakuendesha kwa njia hiyo ili watu wapate kujua kwamba ile ni roho wa Mungu. Unajua sio kila mtu ambaye anatamka kwa roho ya kwamba ni roho ya kweli, zingine ni roho za uongo.
Sasa
Kwa hiyo unajua kikubwa tu ni kuzidi sana kumwombea tu ule mtu, maana kwa upande wangu sidhani kama ile ni roho ya kweli.
swali moja tu mtumishi. Je, na vipi sasa mtumishi maisha yake naye?
Nikasema kila mtu ameitwa na Mungu, utofauti wake.
Tofauti.
Kwa hiyo ndio nikasema kwamba siwezi nikamjaji mtu kwamba huyu si mtumishi, huyu ndo mtumishi. Hapana, mimi si Mungu. Lakini tena nasema tu kwamba tuzidi kuombea tu watu wao, kwa sababu roho wa Mungu wa kweli hawezi akajirekodi video ama akatia kamera pale akawa yuko anajirekodi akiwa anatamka. Roho wa Mungu hawezi akatabiria mtu kabla ya kukutabiria unaumwa nini, unaishi wapi, unafanya hivi na hivi, anakuuliza kwanza swali wewe. Akishapata swali yako, alafu yeye tuseme anataka kujua kwanza wewe unaishi wapi, alafu anakuambia, anakuwa anakutabiria tofauti na jinsi wewe uko.
Tofauti. Oh.
Unakuza anakuambia wewe ushazaa na haujazaa, wewe ushakuumwa sehemu fulani, ushapata ajali sehemu fulani kwenye barabara fulani, na hivyo vyote vya kukuta.
Zaudi.
Kwa hiyo hizo zote ni roho za uongo, roho za uongo ya.
Roho za uongo. Sasa mtumishi, najua hapa kuna jinsi nilivyosema mwanzo, wewe ni mtu wa hii ndio mara kwanza kuwa na Alobo Vibes TV, na nilikuwa napenda labda unaweza kujitambua kidogo kuhusiana na mambo, unapatikana sehemu gani, mtandao kwa majina gani, na pia watazamaji wa Alobo Vibes TV utawaambia kitu gani?
Mimi napatikana kwenye state ya Tennessee, Nashville, ndio napatikana. So everybody, mimi nawapenda tu sana na nazidi sana kuwaombea Mungu awasaidie, Mungu awatangulie. Vijana wenzangu, wadada zangu, mama zangu, baba zangu, wadogo zangu, Mungu azidi kuwatia nguvu mwaka huu, muwe wazima. Magonjwa yanapowakumba msikati tamaa, zidi sana kujiombea tu, maana Biblia inasema kwamba mtu mwenye imani ni mtu ambaye anaamini pasipo kuona. Unapomwamini Mungu lazima atakusaidia. Na ukihitaji kolabo na mimi, ukiwa ni mwimbaji una gharama ya kuimba, nitafute tu kwa njia ya Instagram, TikTok, Facebook. Jina ni hiyo moja, Ezekieli. Naitwa Ezekieli Mwinjilisti. Ukifika pale TikTok Ezekieli Mwinjilisti, Instagram Ezekieli Mwinjilisti, YouTube EZEKIEL FLORIBERT, utaniona. Kwa hiyo ujisikie tu free, ikiwa kwamba huna gharama, huna kipawa cha kutunga wimbo, mimi niko hapa na waimbaji wengine wapo. Ukihitaji melody nzuri, beat nzuri, mixing kali, nipo hapa, nitakusaidia kabisa. Yeah, kitu kama hicho, mtumishi wa Mungu.
Ndio watazamaji wa Alobo Vibes TV, mlisikia pale mtumishi wa Mungu alitaya maneno mazito sana, na tena pia ni mwenye akajitambulisha kwenye anaweza kupatikana na vile kupata na fursa ya kutaka kutumika kazi naye, please reach out, tutamuona pale. Na asante sana kwa muda wako, na pia msisahau kusubscribe na comment na kushare video ili watu wengi wazidi kusambaza na wazidi kujua kazi ya mtumishi.